Gilly Bonny Online TV.
Licha kuwa waonekana kwamba wamedominate mchezo kwa muda mrefu.
Kukosea sehemu gani? Nafikiri eneo ambalo unaweza ukaenda direct ni namna ambavyo magoli yamefungwa. Magoli yote ambayo wawakilishi wa Tanzania wamefungwa ni magoli ya set plays, set pieces, kwa maana ya mipira ya kutengwa. Ni eneo ambalo inawezekana kocha akalifundisha wakati anafundisha mambo mengine yote, lakini kwa soka la sasa hivi, modern football, ni maeneo ambayo huwa inakuwa na wataalamu wake. Sasa kwa kiasi gani timu zetu zinafanya mazoezi kwenye eneo hili, timu zetu zinaumizwa kiasi gani na matatizo haya ya mipira ya kutengwa, timu zetu zinahakikisha hazirudii matatizo haya kila kukicha, kwa sababu imeendelea kuzicost, sielewi, lakini ni eneo ambalo linapaswa kuangaliwa. Sio tatizo la Watanzania. Unajua wale walikuwa wanaonekana kama ni tatizo la Watanzania, sababu kwa tatizo la taifa. Leo ni kuulize, kulikuwa kuna wachezaji wangapi wa Kitanzania kwenye hizi timu? Ni wachache. Yanga wamecheza na wachezaji watatu bila shaka. Ukija Simba nafikiri ni wachezaji wanne tu. Hao waliobaki wote wageni. Kwa hivyo sio matatizo ya Kitanzania, nafikiri ni matatizo ya maandalizi ya timu husika. Kwa hivyo ukitazama Yanga, hiyo ndio sehemu ambayo iliumiza. Unaporuhusu magoli ndani ya dakika let's say 20, 15, 18 za mwanzo, tayari inakuondoa katika mchezo. Unataka kufanya mambo mengi, uko vulnerable, unaweza ukafungwa goli la tatu na unaweza ukasababisha kufungwa magoli mengi zaidi wakati wewe unahitaji kufunga, sio maana yake. Kwa hiyo nafikiri hesabu ziliharibika wakati Yanga wameruhusu magoli ya kuongozana ndani ya dakika chache mno, ile iliwatoa mchezoni. Unaona goli linalofungwa na Abubakar Traore, kaenda juu, ukimwangalia Nick Bangala ni anashangaa juu hata kilichotokea, unaelewa, tayari definitely inakuondoa mchezoni. Lakini katika kujaribu pia kurejea katika mchezo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu tayari Monastir wana magoli mawili, lakini pia wako tayari kucheza mpira na kuwazuia pia Yanga pale panapohitajika. Sikuona nafasi nyingi ambazo zinatengenezwa na tatizo na ubunifu katika eneo ambalo unapaswa kutengeneza nafasi kuelekea kwa Mayele, kwa sababu kuna wakati alikuwa isolated. Nafikiri vitu ambavyo vinaweza vikafanyiwa kazi na wakajiimarisha kuelekea katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao mimi naamini na bila shaka watu wengi wanaamini utakuwa ni mchezo mgumu.
Watu wanalalamika kimo. Mabeki wa Yanga wamekuwa ni wafupi sana. Ukiwatizama wote kuanzia Kibwana, Bangala, Jobu, Juma, wote wamekuwa ni wafupi. Hii imechangia kwa namna moja ama nyingine wa Monastir kutumia mipira ya set pieces kuwafunga Yanga.
Watu warefu ndo kama sisi, mimi natangaza, ni mtangazaji, wewe unanioji, sio? Hatupo uwanjani sasa hivi. Sio kazi rahisi kumpata mchezaji mrefu, imekuwa ni ngumu. Kimo akitengenezwe siku zote. Ni mtu anazaliwa nayo ama azaliwi nayo. Lakini kwa nyakati kama hizi unatumia kile ulichokuwa nacho. Unazunguka, unaangalia. Yanga walifanya usajili, sio? Katika kutazama kwaona beki bora nani? Dickson Job. Kimo chake sio mrefu, sio? Kwa hiyo tumemchukua one of the best central defenders wa Tanzania. Sijui umeelewa? Unitajie mrefu wa maana yuko wapi unaweza kumpata. Sasa unakwenda kukabiliana na watu ambao wamekwenda hewani kweli kweli. Tena wana miili, wana nguvu pia. Nafikiri tutarudi nyuma sasa kwenye namna ya kuiandaa timu katika kukabiliana na mipira hii, kwa lugha rahisi mnaita iliyokufa. Haiwezekani leo inapigwa kona ama inapigwa foul, sibugudhiwi na mtu yoyote, kwa sababu hata ile man to man ilikuwa haionekani. Man to man kweli unambugudhi mtu, umemkamata, umruhusu hata kuruka, sijui umeelewa? Haikuonekana. Ina maana ni basics, ni vitu ambavyo kuna wakati unatakiwa ufundishwe, lakini kwa level ambayo unacheza sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa hupaswi kufundishwa. Mchezaji kuna wakati unatakiwa kujiongeza. Nafikiri kuna wakati wachezaji wenyewe wanateleza. Usubiri paka Nabi akwambie bana man to man, usimwachie mtu. Kwa level ya kina Yannick, kwa level ya kina Job, nafikiri haikupaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni concentration, hali ile ya kutokuwa kwenye mchezo, Mambo mengi yanakwenda kwa kasi. Inawezekana pia mimi sikuwepo, lakini unasikia baridi yake kule sio mchezo. Baridi inapiga. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaweza vikawa vimechangia wao kufungwa mipira ama kupigwa mipira iliyokufa ambayo haikuweza kuzuiliwa jinsi ambavyo inapaswa. Kwa hivyo sio tatizo la Tanzania kwamba hatuwezi, nafikiri hatujaamua tu sasa, bwana, hebu tuwekeze kwenye hili eneo. Tutafute wataalamu, tusaidiwe, tunafanya nini kukabiliana namna hii. Timu nyingi zinapata tabu hata barani Ulaya. Timu nyingi zinapata tabu. Leicester City ukishaona mpira umetengwa kama sio kona ama foul, unajua imo. Ni golikipa kasaidia tu mpira ule ujaingia wavuni. Kwa hiyo dunia nzima inahangaika katika set pieces. Ni eneo ambalo ukikutana na timu ina advantage kubwa ya maumbo, watu warefu, watu wanakwenda juu, wanaweza wakakuchezea kama mdoli, rafiki yangu.
Top scorer, kuna watu wanalalamika, wanasema wanaliona pengo la Feisal, pengo la Bernard Morrison Super Ben. Kama wangekuwepo watu hao wawili, chochote kingeweza kutokea. Uko jinsi ulivyotizama Yanga, umeiona hiyo pengo ama hilo pengo wanalosema mashabiki?
Pengo linaweza likawepo, lakini linaweza lisiwepo pia. Kwa namna ambavyo kocha anafanya setup siku zote huwa amfikirii mchezaji ambaye hayupo. Atafanya kadiri awezavyo kuwatumia wachezaji waliopo. Nitakupa mfano mzuri. Saidoni Mazonkiza hakuwepo kwenye mchezo wa Horoya na Simba. Lakini Robertinho angefanya nini? Angemchonga Saido mwingine? Hapana, angekuwa na plan B. Hebu kwanza, hebu kabla ya yote, hebu tuzuie kwanza tusifungwe, sio? Tukishaweza kutoka katika eneo labda dakika 45 za mwanzo, kipindi cha pili tutafanya mabadiliko ambayo yalikuja kumlazimu afanye tena kwa haraka zaidi, sio? Ndivyo ambavyo inakuwa katika mchezo. Kwa hivyo quality ambayo angeongeza Feisal Salum haipatikani, haipo. Unafanya nini? Feisal hataki kucheza Yanga, anataka kuondoka. Bernard Morrison, kuna wengine wanasema majeruhi, wengine wanasema sijui matatizo haya na haya na haya. Ni mtu ambaye yuko reliable, kwa hiyo huwezi ukampata. Sasa angekuwepo angefanya nini? Hilo ni swali ambalo linabaki kwa watabiri. Labda angekuwa na wakati gani siku hiyo katika mchezo. Sio, umeelewa? Siwezi kuzungumzia sana mchezaji ambaye hayupo, ila unaweza kuzungumza pengine katika yale mapungufu, nini ambacho kilipaswa kufanyika. Nafikiri ni ubunifu. Ukiniambia Feisal angekuwepo angetengeneza pengine nafasi nyingi. Feisal ana assist ngapi? Kwa hivyo it doesn't mean kwamba mtu akiwepo anaweza akatengeneza nafasi. Tuache kuzungumzia watu ambao hawapo, tuzungumzie waliopo, na kama ikiwezekana kwa mtu ambaye ana uwezekano kabisa wa kurudi kama Feisal, Yanga itafute namna nyingine pengine. Nani wa kwenda kumsaidia pengine Aziz Ki, ama namna ya kumboresha Aziz Ki awe playmaker, awe mtu wa kutengeneza nafasi. Sio, umeelewa? Simba iangalie namna ambavyo inaweza sasa, sababu sasa hivi Chama anatokea pembeni. Chama katika ubora wake sijawahi kumuona akiwa bora akitokea pembeni. Chama tayari ana eneo lake, lakini kocha ndo kataka iwe hivyo. Sasa ni yeye ataamua kubadilisha na kumrejesha alipokuwa, ama ndo hivyo kelele za mashabiki, sijui umeelewa, viongozi wenyewe watafanya hayo, hatuyajui. Lakini tumia vile ulivyokuwa navyo, ukiona haiwezekani tafuta resources sehemu nyingine.
Tumalize. Timu zetu zitarejea hapa kuvaana na TP Mazembe, Yanga, Simba dhidi ya Raja Casablanca. Una nini la kuambia mashabiki wa timu zote mbili ambao ni michezo yao ya kwanza wakiwa nyumbani, lakini itakuwa ni mchezo wa pili kwenye makundi yao?
Mashabiki hawachezi, mashabiki hawafundishi, mashabiki wao wanasubiri wafurahi. Na inavyoonekana siku hizi kuna kitu wanakisahau sana. Tunaamini shabiki anataka kufurahi tu, lakini shabiki anataka kuumia na timu inapokuwa na wakati mgumu. Lakini hapo unaona mashabiki, timu ikifanya vibaya, timu imepoteza mchezo, wanakuwa tena wako upande wa timu. Wao ndio wakukosoa kila kitu, nini kilitakiwa kufanyika, sababu alikosea kocha na vitu kama hivyo. Mashabiki wanatakiwa wakae katika uhalisia. Mimi sitaki kuamini mtu mmoja anaweza akaendesha vichwa vya watu milioni 1, milioni 5. Sijui umeelewa ninachokisema? Na maana gani? Wasemaji wanazungumza sana. Yaani wanaweza wakazungumza wakasema hii mechi tumemaliza. Wao ndio wasemaji, wanafanya kazi yao. Sijui umeelewa? Kila mtu aingie kwa akili yake. Nafikiri umefika wakati hata wa mashabiki wenyewe kuchukua tahadhari. Yaani wewe si unataka usiumie moyo. Ingia katika mchezo ukifahamu mchezo ni mgumu, Tunaweza tukapoteza ama tukashinda. Ukishaingia na matokeo, litakalotokea kati ya hayo, hautaweza kufanya fujo wala vurugu ya aina yoyote, na kukosa imani kama vile timu yako imekukosea haijawahi kutokea, si umeelewa? Kwa hivyo nafikiri mashabiki tuache kuwa mashabiki maandazi, tufike katika level ambazo tunaweza kuona mazingira halisi. Leo unakwenda kucheza na Raja, unacheza na Mazembe, unakaa kabisa mtaani unasema ah, kwa Mkapa hatoki mtu, hii mechi rahisi, tushachukua alama 3.
Maneno ya wasemaji wao
Ndio maana nikasema akili za watu milioni 1 haziwezi kuendeshwa na akili ya mtu mmoja. Kila mtu atumie. Wewe ukiweka mkeka wako unatumia akili ya mtu mwingine.
ya kwangu mwenyewe.
Yani mtu anaweza kukuelekeza mi bwana ninavyoona Bayern kwa PSG, PSG wamenichanyia sana mkeka rafiki yangu. Mimi ngoja nikae kwa Bayern. Hivyo si unafanya tathmini. Kwa hivi vilabu wakati mwingine huwa vina watoa kabisa watu akili. Our reason mambo wakae kwa tahadhari, na wakati wanawaambia jamani, sijui Yanga sijui Simba, mkiingia uwanjani mwingie kwa tahadhari, na wao pia mashabiki jamani wakae kwa tahadhari, lolote linaweza kutokea. Sijui umesoma? Ndio.
Top scorer huyo, nafikiri umeenjoy kile alichokwambia hapa. Kizuri chukua, kibaya achana nacho, mwachie mwenyewe atajua wapi atakipeleka. Bana, niseme asante kwa timu yako mzee wangu.
Shukrani bro,
Nafikiri tutakutana tena baada ya Mazembe na Yanga, alafu Raja na Simba.
kama kawaida yako.
Kuja kupiga jingi hapa kudele au vipi?
Haina noma.
Bana, asante, niseme tukushukuru wewe kutuchagua sisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.